That coordinated efforts are underway to push him out of office. Addressing residents in Ngoliba Town, Thika East Sub-County, Wamatangi stated that his troubles stem from his firm stance against the misuse of public funds and land grabbing. He pointed to the ongoing construction of ESP markets, saying it is the county government's initiative and warning that he will not allow members of parliament to take control of the public land earmarked for development. He further alleged that individuals seeking to control public resources have been working behind the scenes to frustrate his administration, colluding with politicians to undermine his leadership. Despite these claims, Wamatangi remains defiant, vowing to continue his service to the people while pushing back against what he calls political interference.
Hii vita mnaona mimi napigwa hapa kila saa ni vita ya mashamba. Hapa iko wazee wapi ile wazee walikuwa hapa ile wenye shamba hii hapa ya soko. Huyu mzee. Wakati kulikuwa na ile land buying company yenye ilinunua shamba za hapa, huyu alikuwa mmoja wa wale wakurugenzi wenye wamenunua hizi mashamba zote za hapa. Na wakati mumesikia mimi nimekuja hapa hii mambo ya hii soko, hawa wamekuja wakaniletea makaratasi ya soko. Hii soko ya hapa haina title deed. Tuko pamoja jameni? Hii soko ya hapa, hiyo ardhi munaona hapo haikukuwa eka 5 ama 6. Mbeleni ilikuwa eka 48 na huyo ako na makaratasi. Nikasema hakuna mtu anafaa kuingia pale kwa hiyo soko kabla hatujasuluhisha mambo ya ardhi. Ama namna gani jameni? Kwa vile mtu ataingia hapo ajifanye jifanye na haina title, alafu wakate tena eka 2 huko mwisho, wakate ingine 3 na bado ni soko inaje? Ndio mimi nikasema kwanza kujenga hiyo soko ni kazi yangu, nikasema na nikakuja tukafanya public participation hapa. Tukaongea na nyinyi huko mbeleni. Mimi ndio mtu wa kwanza kukuja hiyo mambo ya soko. Lakini watu wameleta siasa baadaye, sijui nini, sijui nini, lakini mimi ni mtu wa amani. Nimewekewa mitego mingi ndani ya hii kaunti. Kila mahali, kila siku unapata kuna vita mpya. Sasa ndio nilisema, asante mzee. Ndio nilisema wacha mimi kwa vile mali hiyo ni mali ya mwana Kiambu, wacha nisimamie mali ya mwana Kiambu. Nilifanya makosa. Mimi nilisimama imara, nimesema hata sasa hiyo soko kama tutajenga na tutajenga hiyo soko tumalize. Kwanza tutagawa ardhi ya soko, tuseme ni eka 1 ama 2, ardhi ingine tuweke title tuwapatie ni ardhi yenu. Ama namna gani jameni?